Mimi sio mtabiri wala mwanamazingaombwe, lakini mkeka wako katika hii mechi kimekulamba. Tumetoka kushuhudia one of the biggest match katika ligi kuu ya nchini Uingereza EPL, mechi ambayo imewakutanisha Manchester United dhidi ya Arsenal. Mimi naomba niulize, hivi Manchester United, huu uwezo wenu huu mkikutana na big matches mnautoaga wapi? Kwa nini hamuoneshi katika mechi dhidi ya Ipswich huko vitimu vidogo vidogo, mnaufichaga wapi uwezo wenu wa asili? Manchester United leo waling'aa kwelikweli katika mechi ya leo. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zilikuwa dakika njema sana kwa Manchester United, wakifanikiwa kufunga goli moja kupitia mchezaji Bruno Fernandes katika dakika ya pili ya nyongeza. Baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza za kuhesabu kukamilika, zikaongezwa dakika nyingine za kucheza, ndipo Bruno Fernandes akazamisha free kick moja kwa moja langoni mwa Arsenal na kuandika goli la kwanza kwa Manchester United. Tukarudi kuzishuhudia dakika 45 nyingine za kipindi cha pili za kukamilisha 90 za kucheza, dakika ambazo Arsenal wamezitumia vizuri na kuweza kupata goli moja la kusawazisha. Lakini ni dakika ambazo Manchester United walipata nafasi nyingi sana, light kama angezitumia vizuri huenda angeondoka na magoli yasiyopungua matatu katika mechi ya leo. Lakini bahati haikuwa upande wao, wamefanya attacking nyingi sana, wameshambulia vya kutosha, lakini wameshindwa kutumia nafasi vyema. Arsenal wanapata nafasi katika dakika 74 ya mchezo. Declan Rice anaweka mpira kambani akipokea assist yake Jurrien Timber ana level scoreboard. Full time Manchester United 1 Arsenal 1. Mimi naomba uniambie hapo kwenye comment, ulitarajia haya matokeo katika mechi ya leo ya Manchester United dhidi ya Arsenal? Ni mchezaji gani amekufurahisha katika mechi ya leo? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Lakini pia kabla ya mechi hiyo iliyowakutanisha Manchester United dhidi ya Arsenal, ilichezwa michezo mingine miwili katika ligi kuu ya nchini Uingereza, ambapo Chelsea walimkaribisha Leicester City. Chelsea walifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Marc Cucurella katika dakika 60 ya mchezo. Mchezo mwingine uliokutanisha Tottenham Hotspur dhidi ya Bournemouth, mechi ilimalizika kwa sare ya goli 2-2. Hizo ndizo mechi ambazo zimepigwa katika ligi kuu ya nchini Uingereza leo. Weekend imemalizika hivyo katika EPL. Ni mechi gani ambayo imekufurahisha zaidi katika siku ya leo? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.